Habari gani? Naitwa Majid Mjengwa. Ni Nane Nane Dodoma Nzuguni, unaweza unasikia kelele shamla shamla. Punde tu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoka kuhutubia hotuba ya Nane Nane, moja ya hotuba muhimu kwa mwaka, kwa maana ya kwamba ni siku ya wakulima kama vile unavyoweza kufikiri siku ya wafanyakazi. Leo ndio siku ya wakulima kitaifa, na ndio siku ambayo sekta yenye kuzalisha ajira takriban asilimia 60, mwajiri mkubwa katika nchi hii ni kilimo, na ilikuwa ni lazima kusifuatilia. Sisi kama wachambuzi tumeifuatilia, na kulia kwangu ninaye Agustine, mchambuzi kijana kabisa, Msawila. Ulikuwepo, tumekuwepo, tumemfuatilia Dr. Samia Suluhu Hassan akihutubia taifa kwenye siku muhimu ya Nane Nane. Nini ambacho wewe umekipata katika kile ambacho kimezungumzwa?
Moja kwanza kabisa nimefurahishwa sana na namna ya uzalendo, uchapakazi aliyoonyesha Mheshimiwa Rais. Hakika ameonyesha kazi iliyotukuka kwa kiasi kikubwa. Unamwona amebanwa sana majukumu mengi, lakini anaamua kuyaacha yote hayo na kuja kuangalia wananchi wake ambao ni zaidi ya asilimia 75 kwa maana ya wakulima wa nchi hii. Moja kabisa, Wizara ya Kilimo au Idara ya Kilimo, Uvuvi pamoja na Ufugaji ndio uti wa mgongo wa uchumi wa taifa hili, kwa sababu ukikuta mpaka mwananchi wa hali ya chini sana ni lazima awe anajishughulisha na nini? Na kilimo ama ufugaji. Sasa katika mambo yaliyojitokeza leo kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais yameonekana kuwa mambo ambayo kwa kweli ni inevitable, kwamba yes, hayaepukiki.
Hayapokeki.
Na of course tumefurahishwa sana na namna ya passion yake, upendo wake kwa nchi yake, lakini pia kwa wakulima kwa kiasi kikubwa. Ameweza kujikita katika maeneo kadhaa ambayo of course amekuwa ni very amazing sana. Ameweza kuangazia namna ya sayansi na teknolojia inavyopaswa kufanya kazi kwenye Wizara ya Kilimo au kilimo.
Na anaonekana pia nikukatishe tu Agustino, utaendelea. Ameonekana pia kuvutiwa na maandalizi kwenye hotuba yake anazungumzia uwezekano, sio uwezekano, ndio kashaelekeza kwamba hapa Dodoma iwe ndio kituo kikuu, yani haya maonesho yawe na mahala ambapo viwanja vile katika hadhi ya kimataifa, kama mimi nimemwelewa vyema, kama ulivyomwelewa wewe.
Ndio ameweza kusisitiza hilo, lakini akasema kwa miaka 2 ijayo mbele, kwa maana mwaka 2027 kuelekea 28 huenda tukategemea makubwa zaidi ya hii siku ya leo. Lakini pia akaelekeza kwamba hiki kinatakiwa kuwa kituo kikuu cha maadhimisho hasa kwa kanda ya kati.
Ndicho hicho ambacho tulikuwa na mimi nimekielewa hivyo kwamba kiwe ndio, unajua kuna kanda huku na huku, lakini wapi ni kituo kikuu?
Yes. Yes.
Amechagua Dodoma na ndio makao makuu.
Yes, amechagua hapa kuwa kituo kikuu cha maadhimisho ya Nane Nane kwa nchi nzima, kwa maana ya kitaifa, na ikibidi hasa iwe kitaifa pia. Lakini pia maelekezo yake mengine ameweza kuelekeza kwa kanda nyingine, mfano kanda ya Ziwa kwa maana ya mikoa ya Mwanza, nyanda za juu kusini pamoja na kusini mwa nchi yetu. Ameweza kuelekeza na huko pia viweze kutengwa vituo baadhi baadhi ambavyo maadhimisho haya yatakuwa yanafanyika kwa kiasi kikubwa. Lakini pia akaelekeza kwamba endapo labda kama kwa mwaka utakaokuja huenda pengine akaadhimisha sherehe hizi nyanda za juu kusini mwa Tanzania au labda kusini, lakini pia katika kufanya hivyo itakuwa ni kama kuenzi au kutaka kituo hiki kiendelee kukua zaidi na zaidi. Kwa hiyo rai yake kwamba pamoja na hivyo kama ataweza kufanya maadhimisho haya kwa pande nyingine, lakini hapa pahakikishe pametanuliwa, pameendelezwa, pamekuwa pawe zaidi hata ya hii leo.
Iwe ndio wakulima waliofuatilia hotuba hii unadhani faraja ipo wameipata kwa vile ambavyo tumemsikia Mheshimiwa Rais kule kijijini, iwe Mwanza, iwe kwetu huko Nyeregete, mkulima wa kawaida, wewe unaposikia hii unadhani kitu gani kinaweza kawa kimemgusa?
Moja kabisa, mkulima wa nchi hii kwa hotuba ya leo ameguswa kwa kiasi kikubwa. Na ameguswa kwa namna gani? Ni kwa namna ambavyo rais ameweza kuhamasisha elimu endelevu iendelee kutolewa, lakini pia kuongeza Idadi ya maafisa ugani na waweze kuenea mpaka kwenye kaya ili kuweza kutoa elimu kwa wakulima ili waweze kulima kwa tija na kuendeleza pia. Lakini pia siku hii ya leo pamoja na hotuba ya Mheshimiwa Rais pia imemhamasisha mkulima kuweza kujikita sana kulima kwa tija, ambapo ameweza kuelezea kwamba amefanya juhudi sana za kufungua masoko huko nje, kutanua uwekezaji na kuhamasisha wakulima waweze kulima kwa sababu sehemu ya kuuza ipo. Na akarejea kwenye maneno yake kwamba leo hii mtoto akikulia pamoja na Wakisukuma kwa miaka hii au kwa sasa wanatumia mazao ya bahari, wapo na wenyewe wamejiwekeza katika kuzalisha mazao ya bahari, na ni kwa sababu yana tija, kwa sababu anasema tayari masoko yako nje. Kwa hiyo Wasukuma na Wakurya pia na makabila mengine wanafanya hayo wakijua nje kuna masoko ya kuuza.
Na lingine ambalo nadhani katika kupandisha hadhi ya maonyesho haya kwa vitendo, wewe uliyezunguka na mimi pia tumeona exhibitors wale au watembeleaji kutoka mataifa mengine. Kwa maana hiyo huyo mtoto wa Kikurya na Kisukuma na mwingineyo anakutana na wawekezaji, anakutana na wateja wengine, na kwa kuongeza nguvu ina maana ya kuwaleta wageni zaidi wawekezaji. Mimi natafsiri hivyo pia kwenye kilimo. Hiki ni kilimo biashara, unahitaji wawekezaji, lakini pia unahitaji masoko kwa tafsiri hiyo.
Yes. Kiukweli ni nafasi ambayo ni nzuri, pia ni nafasi ambayo imeweza kuibua uwanda mpana sana kwa wakulima na kuhamasisha kulima kwa tija. Hiyo hali ya kukutanishwa Watanzania kukutana labda na kampuni mbalimbali zinazokuja kwenye hayo maonyesho ya Nane Nane, ambao umesema kwamba ni wale raia labda kutokea nje kwa maana investors, ndio ni nafasi kubwa ambayo hiyo yenyewe ameitengeneza Mheshimiwa Rais ili kuweza sasa kutambua soko na tuweze kuzalisha kwa tija ili tuweze kutekeleza ile dira ya mwaka 2050.
Ila dira 2050 na pengine bajeti imeongezeka sasa hivi, inaweza kaongezeka zaidi.
Yes.
Inahusu anasema pembejeo za kilimo, ndivyo ambavyo pia huwa ni changamoto kwa wakulima. Kwa jicho la serikali, jicho la nchi pia limeiangalia sekta ya kilimo na kuipa umuhimu. Lakini mwanzoni katika uchambuzi wako umezungumza juu ya uvuvi, ufugaji. Wengi wanatofautisha, lakini yote haya, hizi sekta zote zinaingiliana, sababu zinawahusu watu wenye kuhitajiana.
Yes.
Nini maoni yako kwa kumalizia?
Maoni yangu kwanza ni kwamba kwa wizara hizi zote mbili, kwa maana Wizara ya Kilimo pamoja na Wizara ya Mifugo, Uvuvi na Ufugaji, kwa maana hiyo inaongozwa na Mheshimiwa Daniel Chongolo, lakini pia na Dr. Bashir Ali Kakurwa balozi. Moja, waweze sasa kutumia taasisi zao pamoja na wasaidizi wao, wapite huko chini sasa kwa mkulima mdogo mdogo wa kaya moja baada ya nyingine, kwa wakulima wadogo wadogo, kwa sababu asilimia kubwa sana ya Watanzania ni wakulima wadogo wadogo. Kama ni wafugaji basi ni wafugaji wadogo wadogo. Kwa hiyo nadhani wakishajikita huko sasa, tunaweza tukapata maajabu makubwa na tunaweza tukapata mazao makubwa zaidi ya haya tunayoyaona. Na of course kwa Nane Nane nyingine zinazokuja inaweza ikawa Nane Nane ambazo ni zaidi ya Nane Nane ya leo. Lakini pia kwa maoni mengine kwa jambo moja labda ningependa kuhusia na kushauri pia ni kwamba kwa kipindi hiki tunaangalia zipo changamoto nyingi sana zinazowakumba wakulima. Kuna bei ya pembejeo kwa maana ya mbegu pamoja na mbolea, lakini masoko ambayo kwa sasa of course tunaendelea vizuri. Sasa kwenye hili la mbolea pamoja na mbegu waweze kuliangalia kwa jicho la tatu, kwa sababu kadiri hizi zinavyopanda ndivyo sasa mkulima wetu au wakulima wetu hasa wale wadogo wanavyozidi kupata ugumu sana wa kuweza kutekeleza maono yao pamoja na maono ya taifa. Kwa hiyo wizara pamoja na serikali kwa ujumla waweze sasa kuliangalia hili upya kwenye huu msimu tunaoelekea wa kilimo.
Ndio.
Na labda nikukumbushe kitu kimoja. Kwenye huu mgogoro unaoendelea Mashariki ya Kati, ambako ukiangalia sana sisi tunategemea sana mbolea kutoka kule na baadhi ya vyakula kwa maana ngano, mpunga kutoka Pakistan pamoja na Ukraine, tutarajie ni kwamba huenda kukawepo, sio huenda, tayari tushaanza kuyaona matokeo ya kupanda kwa baadhi ya bidhaa kwa maana ya mchele, ngano pamoja na mbolea. Sasa nini kifanyike? Serikali iweze kujikita Kwenye ujenzi wa viwanda vya mbolea vyenye tija, lakini pia iweze kuhamasisha wakulima wake kulima mazao ya ngano, alizeti kwa maana ya mafuta pamoja na mpunga, ili sasa tuweze kupambana ili balaa hili na tuweze kuzilisha nchi nyingine zikiwemo Sudani, Kongo, Zambia pamoja na mataifa mengine.
Ndivyo wanavyosema wachambuzi. Hapa nilikuwa na Agostino Msawila. Katika hiyo hoja ya mwisho uliyoisema na ikatoa ushauri pia, leo hii wakati tunazunguka nikakutana na mkurugenzi wa uendeshaji na biashara wa TFC, Tanzania Fertilizers Company, kampuni ya mbolea ya serikali. Nikapata habari anaitwa Lameck Boraga. Huyu akagusia hilo la kujizatiti, kujiandaa. Nadhani na wewe umeongeza, umepiga mstari pale. Akija kuisikia Lameck ataona kweli na wachambuzi wanaonyesha hivyo hivyo. Hivi ndivyo wanavyoichambua wachambuzi hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano aliyoitoa leo, hotuba katika siku ya nane nane. Mimi nikushukuru Lameck, nikushukuru Agostino kutoka kukutana na Lameck njiani hapa.
Asante sana. Okay.
Kila la heri.
Shukrani sana.
Asante.
Asante sana.